Unajua ina maana yani mtu unaona hata mchawi anaweza hawezi akasema kama maziwa meusi. Ina maana ukisema kama Simba anaweza akachukua ubingwa, yani ni sawa sawa unasema maziwa ni meusi.
Baada ya kumfunga Azam haijamsha ndoto hizo?
Yeah. Mimi hata mpira nilikuwa nacheza nini na nini, no, si chuki Simba, nimekwambia amecheza vizuri, nimefurahi na kuna ndugu yangu pale Saido Ntibazonkiza anacheza pale, naipenda of course, hata Yanga naipenda, but nimekwambia sina timu, ila wakicheza vizuri, Yanga wanacheza vizuri, ina maana Simba hawezi ku oh, yeah. Sasa sikiliza, mimi sio Mungu, football inadunda. Umeona kama mechi ya jana ya Real Madrid na Bayern Munich, umeona yani kitu kimebadilika dakika 13 za mwisho.
Dakika za jioni.
Ya ndio maana nakwambia everything is possible. Kwanza ilikuwa dakika 3 za mwisho. Sasa hata kama everything is possible, ila kwa Simba na Yanga wanazidiana pointi nyingi sana.
Ulitegemea pengine kwa Simba ambayo ilikuwa kwenye wakati mgumu kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Azam FC ambao walikuwa na michezo mingi sana bila kupoteza.
Ngoja, unaenda haraka haraka. Kiswahili kigumu kidogo. Hebu tuende mdogo mdogo.
Simba walionekana kuwa na wakati Simba walionekana kuwa na wakati mgumu.
Ongea kama unafundisha Kiswahili una
Ulitegemea wakapata ushindi mbele ya Azam ambao walikuwa na wakati mzuri zaidi mbele ya Simba?
Kutangulia sio kufika. Unaelewa? Japo Azam walicheza vizuri, lakini mtu ambaye aliunda mpira football alisema possession sio kitu bali goli ndio kitu, nyavu zikitingisika. Sawa, tuweze kusema mpira ni kamali, unaelewa? Mpira ni kamali, kamali ni bahati. Unanielewa? Kamali ni bahati. Hata Barcelona anaweza kaja akafungwa na Yanga au Simba.
Chuma cha Chuma, vipi kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa na trend ya Gigy Money?
Sorry?
Kuhusiana na Gigy Money.
Kuhusiana na video iliyo trend ya Gigy Money ukimuonesha mtu ambaye inasemekana ni wewe, unaizungumzia?
Video, tarabu, muziki, nini?
Video ambayo ilitrend kuhusiana na Gigy Money inasemekana ni wewe.
Mtu na video, mtu na video vitu viwili tofauti.
Gigy Money unamfahamu?
Umesema, yani unasema video ili trend inaonekana ni wewe.
Yule mwanaume aliyeonekana na Gigy Money kwenye video.
Ah. Ina maana mbo, I don't know. Wewe uliniona?
Taarifa zinasema ni Chuma ni Chuma.
Unamfahamu Gigy Money?
Yeah, ni star namjua.
Ushawahi kukutana naye kwa ukaribu zaidi?
Ukaribu zaidi, what do you mean? Na wewe tuko karibu, naona uko karibu yangu.
Ushawahi kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi?
Hapana. Hapana. Eh? Bo, sijui unajua anyway, hilo jambo kwanza limeshapita na kwa sababu gani wanasema usifufue yalokufa hadi mifupa imeshaoza. Alafu ila anyway, let me say this. Unajua si nyi waandishi wa habari, kama nyi waandishi wa habari, unakumbuka kabla video haijavuja, Gigy aliwahi kulalamika akasema amepoteza nini? Amepoteza simu. Ile video sawa ilikuwa rafiki yangu, ile video nafikiri ilikuwa 2022. Ina maana video labda ilivuja 2023. Unaelewa, mwishoni tuseme 2024, ilikuwa na miaka 2. Mimi ni tajiri, sawa? Many people they know me. Mimi walitaka kunipiga hela ndefu kuhusiana na ile video, unanielewa? Alafu mtu mbaya zaidi ni Mange Kimambi. Ndio maana mimi na Gigy mbona marafiki hatuna shida. Ule Mange mimi aliye ndo alianza kuniposti sababu sijui labda mwanzo alituma watu wake, labda unasikia mwanzo, usikilize kwa makini. Mwanzo simu ya nani? Ya Gigy Money alisema ilipotea. Baadaye kama baada ya wiki 2 video ikavu. So Kiswahili unaelewa. Sawa.
Huyo mtu
Anyway, just wait, just wait. Mimi baadaye anyway, ngoja kwanza wabembeleze mtoto.
Subiri kwanza kidogo.
Okay. So baadaye video ikavuja, si ndio? Ina maana video ilipovuja mimi mwenyewe nilishtuka, ila kabla haijavuja nilitextiwa sana na mtu ambaye sikumjua, akanambia, "Ah, wewe ndio Chuma." Nikasema yeye, nikasema, "Who's this?" Akanambia, "There is no need to know me. What I need is money. If you don't send me money, I'm gonna expose you." And I said, "Yeah, what the hell?" Nikamtumia, akaniomba milioni 30, nikamtumia kama 10 na kitu hivyo, unanielewa? Ila Baadaye akaniomba zingine zingine, nikaona basi huyu hata umpe milioni 100, hata umpe milioni 100 mia, lazima atafanya hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilishangaa, kwa sababu mimi labda watu wengi kuna ambao walikuwa hawanijui, ila mimi I'm more superstar than Gigy Money, kwa sababu ukiingia even on Instagram can search Chuma cha Chuma, you gonna know who I am. Unanielewa? Mimi anyway, sitaki kuongea mengi, lakini kiufupi, you see already that I have a family, right? I have kids, I have a wife, I got everything. So and I have a job, I got a job, right? So it means kama unajua una kazi, unanielewa? Huwezi kujidhalilisha. Unaona mwanaume ambaye anaweza kavujisha, unakutaka amejificha sura, si ndivyo? Ila ile video ukiangalia sura yangu sinaonekana. Haya, ingekuwa ni mimi ningekubali kudhalilika? Sina mama, sina mtoto wangu, si unamuona? Haya, akikuwa nione, ina maana nasema watu, kuna baadhi ambao walichukulia ndivyo sivyo, si unanielewa? Walichukulia ndivyo sivyo. Yaani mimi mwenyewe iliniuma, nilipigwa hela ndefu nini na nini, lakini mtu mbaya Mange Kimambi, hadi ile akaunti ya Mange Kimambi kufutwa, mimi nilimshtaki cause I know where she lives. I also live in US. Ina maana nilimshtaki akaunti pamoja na serikali ya Tanzania tunashukuru sana, wametusaidia kufuta akaunti ya Mange Kimambi, mtu mbaya. Alafu unajua Watanzania sio Watanzania peke yake, watu wengi huwa wanapenda kuona utupu wa mtu. Unasikia? So, sorry, hold on, hold on. Yani sawa, hawa ni walinzi wangu wameona mmenivamia, ila sio mbaya. Ngoja niongee. Ina maana nilikuwa nasema serikali ya Tanzania imesaidia sana na tumeshirikiana na serikali ya Marekani tukafuta akaunti ya Mange Kimambi, inamaanisha ile ilikuwa na 7 million, milioni 7 ya followers. Hapana, tuachane na zingine labda ya create after. Na kitu nilikuwa nataka niseme hivi kwa Mtanzania yeyote ambaye ananiona, sio Mtanzania peke yake, mtu yeyote sawa, usimshabikie sana Mange Kimambi kwa sababu akishakuwa na ile ya kusema kudhalilisha watu wengine. Nyinyi hapa kuna mtu ambaye afanye mapenzi? No one, kila mtu anafanya. Kesho utaenda kufanya mapenzi, wenda Mange Kimambi kawatuma watu ambao wana mahoteli au wafanyakazi wa hoteli wana set hidden camera. Do you understand me? Kwa sababu Mange Kimambi she's looking for money, unanielewa? Ili apate nini, watu wa kuangalia wanunue nini na nini. Sasa mtumbane yule, ila Gigy is my best friend na sina bifu naye, na kiukweli nashukuru sana. Kwanza hayo tusingeongelea because tumekuja kuangalia mechi ya Simba. Yeah.
Jamani.